Asante Baba, asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa. Kila mtu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu nimelisikia neno lako na niko tayari unisaidie. Weka shauku ya kusaidiwa na Bwana, weka shauku ya kusaidiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Bwana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Naomba tuchukue nafasi. Naomba sasa unisikilize, ninataka tumalizie ibada yetu kwa maombezi pamoja na kuwafungua watu waliofungwa katika familia. Amen. Sasa kuna mambo ambayo nataka uyasikie. Kama kuna mtu umekuja ndio mara yako ya kwanza, tunakupenda sana, tumpigie makofi kama kuna mgeni amekusikia. Na kama hujaokoka, tunaomba nyosha mkono juu kama kuna mtu hujaokoka, kwa sababu huwezi kuondoa laana za familia kana kwamba bado uko chini ya umiliki wa nguvu za giza. Kama kuna mtu hujaokoka, unaweza ukanyosha mkono juu. Kanisa hili lina watu wema, tumpige makofi huyo dada. Karibu sana, sogea mbele ndio sisi tumpige makofi wakati anakuja. Amechukua uamuzi mzuri sana. Umetokea wapi? Wapi? Umetokea Mwanza. Mwanza sehemu gani? Tumpige makofi makubwa. Mwingine dada ameamua kuchukua maamuzi ya kuokoka, jambo zuri sana. Mwingine, kama kuna mwingine hujaokoka, itumie hii nafasi kwa ajili ya kuokoka, ili tunapoenda kuomba hata hizo laana za familia zisiwe zina nguvu juu yako. Unaitwa nani? Naomba tunyoshe mikono wote juu. Hebu tuseme haya maneno na watu wote tutakiri, na pamoja na Aileen. Sawa, utakiri haya maneno na pamoja tutakiri kwa pamoja, wote kwa pamoja. Hebu sema, e Bwana Yesu, tunakuja mbele zako leo. Mimi hapa, taja jina lako France, au kama ni Aileen unataja jina lako. Nimekuja mbele zako Bwana, ninaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi, sema kuanzia leo mimi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo hii mimi hapa nikiwa na akili timamu, ninakataa kazi za shetani, ninampinga shetani, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami nampinga kwenye maisha yangu ya wokovu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninamleta mwanao katika mikono yako mitakatifu, kama ambavyo amechukua jukumu la kuokoka, kuamua kukufuata wewe Kristo. Ninaomba maamuzi haya yaambatane pamoja na uponyaji ndani yake. Kama anaumwa ugonjwa wa aina yoyote na alivyokanyaga kwenye madhabahu hii, toka in the mighty name of Jesus Christ. Magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, toka kwa jina la Yesu. Toka laana za familia. Ameokoka, ninamhamisha Helen kutoka kwenye mizimu ya familia, kutoka kwenye mabalaa ya familia. Helen, nakuita njoo kwa jina la Yesu. Kimbia toka kwenye shimo, kimbia toka kwenye mizimu, kimbia toka hatima yako aliyoiweka ndugu kwenye mapori, hatima yako aliyoiweka ndugu kwenye mashimo, na iamuru kuanzia sasa, chomoka, cho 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 cho, ita, alafu baadaye utakuja utuulize alikuwa wapi. Hebu watu wote tuseme kwa jina la Yesu, ninavaa silaha zote za Mungu. Hebu sema navaa silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa roho. Ninashindana na kila adui aliyesimama mbele yangu. Laana ya familia, laana ya familia, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, laana yoyote ya familia na iamuru iniachie. Hebu sema achia, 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 hebu sema achia. Ewe laana, ninakuagiza achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu. Hebu anza kushambulia shekeke shandarabakapala babando, laana ya familia iliyowekwa juu ya maisha yangu, ila laana iliyowekwa iliyopandwa ndani yangu. Kila mtu anze kuomba, anza kuomba, achia moto hapo hapo ulipo, anza kuomba. Rakaba oko kunatembea, achia mwali wa moto, shendele baba, shendele baba, laana ya familia moto, achia mwali wa moto, achia, omba, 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 shendele baba.
Kwa damu ya kondoo na kwa pisa kwa jina la Yesu.
Wampeleke pale, wampeleke pale. Nenda umwambie Shabani apige picha za matukio kama 8 hivi hapa juu aziweke kwenye group. Kila laana iliyowekwa moto, moto kwa jina la Yesu. Laana iliyowekwa wakimaliza kumwombea wamuulize alikuwa wapi, alafu mniambie, hata kama nilikuwa naombea, mniambie alikuwa wapi. Muulize.
Hebu sema haya maneno. Hebu sema, Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nisikilize, hebu sema amen. Nisikilize na maneno haya yaseme kutokea ndani ya moyo wako. Kuna mtu anaenda kufunguliwa leo hii. Kuna mtu anaenda kuponywa leo hii. Kuna mtu uchawi unaenda kumwachia wa familia leo hii. Kabla sijaja nimemwomba Bwana kwa ajili ya hiki kitu. Naomba watoto tusimame juu. Hebu sema haya maneno. Hebu sema, Bwana Yesu, kila uchawi ndani ya familia, kila uchawi ndani ya familia. Saidia pale, saidia pale, kuna vitu pale, saidia hapo, saidia hapo. Weka kiongozi mmoja wai pale, weka mkono pale. Weka pale. Hebu sema haya maneno. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila uchawi ndani ya familia ninaachilia moto. Teketea, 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 teketea. Watenganishe hao, wana kitu kimoja. Mwingine mwekeni huko, watenganishe. Shata la rekeba. Raka premba toka braba shata. Reke panto shendele bakapala mama. Shendele bakapantole baba. Hebu sema kwa jina la Yesu, yoyote yule, awe shangazi, awe binamu yangu, awe mjomba, awe yoyote aliyechukua nyota yangu, aliyefunga familia yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu. Nyota yangu iliyochukuliwa na ndugu, iliyochukuliwa na shangazi, iliyochukuliwa na yeyote, na iamuru njoo. Hebu sema njoo, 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 hebu sema njoo. Hebu sema yoyote yule aliyechukua nyota yangu akaiweka kwenye shimo, aliyechukua nyota yangu akaiweka pangoni, aliyechukua nyota yangu akaiweka mahali popote, akafunga familia yetu, akafunga ndugu zetu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo natuma damu ya Yesu. Hebu sema natuma damu ya Yesu. Hebu sema natuma damu ya Yesu.
Hebu sema natuma damu ya Yesu. Hebu sema natuma damu ya Yesu. Familia yangu leo ifunguliwe kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye mazindiko, kutoka kwenye mazindiko, kwa damu ya Yesu. Familia yangu leo na iamuru funguka. Hebu sema funguka. Hebu sema funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, inua mikono yako. Rakapa jendele bakapantele baba, jendele bakapantala baba baba baba, jendele bakapara baba, shete te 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 te, shata ta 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 ta, shete te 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 ke pa, shata ta ta ka pa shete ke ba, shandala makapara baba baba, shandala makapara baba baba, yima shendele baba baba, yima shekele bakapantala baba, shandala makapara baba baba. Ninapoongea nauona moto unatoka, moto unatoka. Kamata huyo viongozi, sheteke pasaidia huyo, shata tata kapa shentele baba, moto unatoka. Nauona moto unatoka kwenye kinywa, nauona moto unafungua familia za watu. Shentele bakapantala baba, huyo anakuja, shentele baba, imantele baba baba, shentele baba baba, ima shentele baba baba baba, shatala baba, ima shentele baba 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 baba, ema shentele baba baba baba, ima shentele baba baba baba, yema shentele baba baba baba, ima shentele baba baba, ima shentele jama kapara baba, ima shentele baba. Kuna mtu hapa naona alichukuliwa na mama yake mzazi akawekwa kwenye shimo, alichukuliwa na mama yake mdogo akawekwa kwenye shimo, alichukuliwa na binamu yake akawekwa kwenye shimo, nyota yake ilichukuliwa na ndugu zake, wakafunga familia, wakaweka laana. Shanta la baba baba baba, hicho kibuyu cha familia na kivunja kuanzia leo. Navunja kuanzia leo, navunja hicho kibuyu cha familia, laana ya kutokupata navunja kuanzia leo, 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 navunja kuanzia leo. Kibuyu cha familia, natembea, natembea mpaka Mkondogwe, natembea, natembea mpaka Buswagi, natembea, natembea mpaka kwenye mashimo, natembea, natembea. Hey, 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 hey. Raba kapara baba kapashende shande reba kapara baba. Toka aliyefunga familia yako, aliyefunga macho yako, aliyefunga uso wako, familia yako aliyefunga, na bomoa hicho kibuyu cha familia, na bomoa hicho kibuyu cha familia, na bomoa hilo kibuyu cha familia, na bomoa hicho kibuyu cha familia, na bomoa hicho kibuyu cha familia, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa laana ya familia, laana ya kutokupata, haupati mtoto, ndugu zako wamekuweka mshikuleni, na achia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Watu wote mnaombea, nasikia sauti, iteni, iteni, iteni. Kuna mtu hapa mmoja unayemwombea amechukuliwa na ndugu yake wa karibu. Ita, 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 ita. Waiteni, waiteni, watatoka kwenye mashimo. Ndugu zao wengine wameshikiliwa na mama zao wazazi. Mama mzazi amekuweka kwenye shimo, mama mzazi amekuweka kwenye pango, mama mzazi amekuweka shimoni, mama mzazi amekuweka kwenye pango, alikutoa kama sadaka kwenye madhabahu. Vunjika ewe laana. Nasema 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 vunjika ewe laana. Kwa jina la Yesu. Shandara bakapa. Shendere bakapara babando. Laana anayeumwa kichwa, na achia uponyaji, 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 na achia uponyaji. Raba kapara babando. Wewe inua tu mikono yako juu. Nguvu za Bwana zinatembea mpaka mahali hapo. Uweza wa Bwana unatembea mpaka hapo. Uweza wa Bwana unakugusa. Nguvu za Bwana zinakugusa. Wema kapa shendere babando kapara babando. Shendere babando kapara babando. Shendere babando kapara babando kapara babando. Naona kuna mtu amechukuliwa akili, akili zimeondoka. Amechukuliwa akili, amechukuliwa akili. Shandere bakapara babando. Shendere baba Amechukuliwa akili na nguvu zake. Kama unasoma sekondari, kimbia mbele hapa. Kama unasoma sekondari, njoo mbele hapa. Shanda rababaka parabamando. Wote wanaosoma sekondari, sogea mbele haraka. Shanda rabakapa, shanda rabaka parabamando, shanda rabaka parabamando, shanda rabaka parabamando, shanda rabaka pasando kapa, shanda rabaka parabamando. Aliyechukua akili yako, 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 aliyechukua tumbo lako. Shandele baba, wanaosoma sekondari tu ndio nawataka sekondari. Shandele makapara babando, shandele makapara babando. Hawa wa sekondari, aliyechukua akili yao, aliyechukua ufahamu wao, aliyechukua akili yake, aliyechukua nyota yako, aliyechukua mafanikio yako, aliyechukua chochote, aliyechukua chochote, aliyechukua chochote, anataka sio sisome, anataka sio sisome, anataka sio sisome, anataka sio sisome. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 ninaachilia moto, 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 ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Cho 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 cho. Aliyechukua tumbo la uzazi, aliyechukua elimu yako, aliyechukua akakufunga kwenye familia, shanda la mama ni mkemeza, shanda la mama kapa, akalaani familia ya Atanasi, shanda la makapara mama, akakulaani na mwanangu. Leo nageuza ile laana, nageuza ile laana, nageuza ile laana, nageuza ile laana, naing'oa, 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 naing'oa. Wewe uliyelaani watoto wa Atanasi kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ukalaani ukatoa na sadaka, ukalaani ukatoa na maneno, ukalaani ukatoa na matendo, ukatoa na maneno, ukalaani ukasema watatangatanga hii familia, hawatapata, watalima, hawatasoma, hawatapata, watatembea tembea. Nimevunja hiyo laana, nimeingilia, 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 nimeingilia hiyo vita, nimeingilia hiyo vita, nimeingilia hiyo vita, nimeingilia hiyo vita, nimeingilia hiyo vita. Tayari nishazama, ninatembea mpaka namba 4, natembea kwenye nyumba zao, natupa magonjwa, natembea kwenye nyumba zao, waliolaani, waliokulaani mwanangu, natupa magonjwa, natembea Mkondoba, natupa magonjwa, natembea shuleni, waliokulaani mwanangu ili uteseke, waliokulaani ili uharibikiwe, wanakufuata ndotoni, wanakutokea wakati wa usiku umelala, wanakutokea, wanakusemesha kwa lugha za Kikalidayo, wanakusemesha kwa lugha za Kikalidayo, wanakusemesha kwa lugha za Kikalidayo, lugha za kichawi, lugha za kichawi, lugha za Kikalidayo. Shandeke bazanda kaba, nimevunja, nimevunja, nimevunja vyakula vya kichawi na amuru, hawatakulisha mwanangu kuanzia leo, hawatakulisha kuanzia leo, hawatakulisha kuanzia leo, hawatakulisha kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Rama kapantala baba jendere bakapanda mando. Wote ambao unaombea mrudishe mtu, na ukimrudisha uniambie ametoka wapi. Shendere bakapanda baba, shendere baba baba kapa, shendere baba baba sheto, shandere bakapanda baba, shendere baba baba shada, shandere baba baba kapa, ima shandere baba baba aliyelani shanda kapanda baba. Shendele bakapa, aliyekulaani mwanangu, aliyelaani watoto wako. Kuna watu tunatembea na laana, kuna watu wameshatulaani, kuna watu wamelaani uzao tutakaozaa, wamelaani na tunatembea na laana za zamani za kizazi hadi kizazi, hizo laana za magonjwa, hizo laana za watu tulizowekewa, ninaamuru hiyo ewe laana, ng'oka, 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 ng'oka! Hiyo laana inang'oka kuanzia sasa, inang'oka kuanzia sasa, na ione inang'oka, na ione inang'oka. Laana iliyowekwa juu ya familia, mkatawanya familia yake, mkaweka laana na maneno yale mkayaamuru yaishi, na mimi nayaamuru yaishe, nayaamuru yaishe, nayaamuru yale maneno yaishe, nayaamuru yale maneno yaishe, nayaamuru yale maneno yaishe.
Shandarabakapa, indarabakapa, shandarabakapa, rabamando. Ewe laana, chomoka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Hey, hey, hey. Ndani ya tumbo umelaani mtoto wake wa kwanza, umelaani mtoto wake wa pili, umelaani mtoto wake wa tatu. Watoto wanahangaika, watoto wanaharibikiwa. Umelaani tumbo lake, umelaani tumbo lake. Kwa nini umelaani? Wewe, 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 ewe kiumbe uliyekaa ndani ya Eliza, shanderema shandere baba, umelaani uzao wake, uzao wake uhangaike, uzao wake uwe na tangatanga, uzao wake usipate mali. Umelaani, umelaani, umelaani. Na iondoe hiyo laana, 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 na iondoe. Chomoka, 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 chomoka hiyo, chomoka, chomoka hiyo, chomoka, chomoka ewe laana, chomoka ewe laana. Shande ile mama, sikuachi wewe, wewe leo sikuachi, wewe leo sikuachi. Huwezi ukapanda laana. Watoto wanahangaika, watoto hawana kazi. Umelaani tumbo lake, umelaani tumbo lake, watoto wanateseka, watoto wanaharibikiwa. Umelaani tumbo la Eliza. Nasema kuanzia leo, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia watoto wake, achia huyo, achia huyo, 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 achia, achia. Bado naona kuna mtu ameweka laana, ameweka na kiume kikae ndani, kitakapokuwa kinatembea ndani ya tumbo ndipo watoto wake watakapokuwa wanatembea. Na ninaagiza ewe uliyekaa ndani yake ufe kuanzia leo. Yes. Kata pumzi, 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 kata pumzi. Nimesema magonjwa ya kichawi unamwekea, anapambana, anaumwa maumivu ya kichwa, kizunguzungu, umekaa ndani wewe, unasababisha ateseke maisha yake yote, na unataka aharibikiwe maisha yake yote. Ewe laana, choma kachia, choma kachia, yes, choma kachia, choma kachia, choma kachia laana hiyo na iamuru kuanzia kwenye kizazi, kwenye uzao wake, natembea mpaka kwenye tumbo la mama yake. Yawezekana tumbo la mama lililaaniwa lizae watoto watakaokuwa wanaumwa, na agiza mwanangu, kuanzia kwako Eliza, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Roho zote zilizoagizwa ili uteseke, ili wanao wahangaike, chomoka, chomoka, chia, chomoka, chia, chomoka, chia, chomoka, chia. Umefunga watoto wake, umefunga uzao wake. Ninapofungua hapa, nafungua wanaye wote waliopo Dar es Salaam, waliopo Kahama, waliopo Bukoba, wajukuu. Kuanzia leo hii ninatembea kwenye chanzo, ninatembea kwenye chanzo. Hakuna adui atakaye kuzamisha mwanangu kwenye shimo la kichawi. Toweka ewe laana, toweka ewe laana, toweka ewe laana, toweka ewe laana, laana ya magonjwa, balaa, mikosi iliyowekwa juu yako, kuumwa mara kwa mara, walioweka laana wakakulani, wakasema tumefunga uzao wake, mwanaye atapambana na hatapata. Nimesema kama Bwana aishivyo, kwa mamlaka ya Mungu aliye mkuu sana. Nimesema kama Bwana aishivyo, kwa mamlaka ya Mungu aliye mkuu sana. Ewe laana, chomoka kwa jina la Yesu. Ukishaombea unamuuliza mtu alikuwa wapi, unanikuja unaniambia ili asaidiwe. Kama umeombea mtu kiongozi, saidie hicho kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila laana iliyowekwa, kila mateso yaliyowekwa, kila balaa lililowekwa juu yako, vunjika ewe laana. Huna mamlaka ya kukaa ndani yake, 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 huna mamlaka ya kukaa ndani yake. Aliyechukua akili za huyu mtoto, aliyechukua nyota ya huyu mtoto, aliyechukua nyota yako, mizimu wanataka wakuandae, wanataka wakuandae, wanataka wakutumie kichawi, wanataka wakutumie kichawi. Nimevunja hiyo laana, nimevunja hiyo laana, nimevunja hiyo laana. Haitafanya kazi, haitaoperate tena kwenye ulimwengu wa roho, haitafanya kazi mwanangu. Nimebariki kwa mamlaka juu ya Yesu. Laana zote teketea, balaa zote teketea, mikosi yote teketea kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila laana iliyowekwa juu yako, choma kachia, choma kachia, choma kachia. Kila laana zilizopandwa kichawi, kila mikosi iliyopandwa kichawi, Kila mabalaa yaliyopandwa kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono huu nilioweka juu yako ni mkono wa ishara yenye moto, ni mkono wenye ishara yenye moto wa Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na fungua maisha yako. Aliyekaa kwenye kifua chako, fanya haraka toka, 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 toka, fanya haraka toka. Nakaa kwenye kifua chake, unaweka magonjwa, analala ndani huyu mama muda mwingi kuliko anaofanya kazi, analala sana. Kumbe umesababisha wewe, umemwekea, anashindwa kutembea umbali mrefu, anashindwa kutembea umbali mrefu. Mmetuma mishale kwenye ulimwengu wa roho, mmemwekea magonjwa, mmelani na uzao wake, mkaweka laana hii ikae ndani yake. 1, 2, 3, toka, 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 toka. Chomoka, fanya haraka, panda uende, chomoka haraka. Mekaa kwenye kifua chake muda wa kutosha sana. Toka chini. Nashindana nawe kiumbe unayezuia asipumue sawa sawa, unamtesa, unamtesa. Toka chini, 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 toka chini. Kila aliyekaa ndani yako ninamhukumu mauti, uzima ndani yako. Pona kuanzia sasa, afya ikuvae kuanzia sasa hivi, ikuvae kuanzia sasa hivi. Baraka ya afya ikupate kwa jina la Yesu. Unasikia?
Kifua chaluka nakaili haha chasoilola.
Hebu ongea naye.
Nasikiaje mama? Chaluka na
Alikuwa anabanwa kifua kimeachia.
Kimeachia. Mweke pembeni, nitakuita. Mamlaka jina la Yesu. Tabariki kila kitu chako cha mikono yako. Bariki, ondoa laana, ondoa laana kwa mamlaka jina la Yesu. Kila aliye hukumu, aliyetoa hukumu ya kichawi juu yako ili uharibikiwe, toka! Kila aliyeweka laana ya kutokupata kwako, vunjika kwa mamlaka jina la Yesu. Napanda afya, toka! Aliyechukua nyota yako, namuona ndugu yako kwenye upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, wameungana na upande wa mke, ndugu wachache sana ambao wamechukua nyota yenu ili watoto wao wafanikiwe, ili watoto wao wafanikiwe. Nasema kuanzia sasa, chomoka! Uliyewekwa na haya maelekezo yote ndani uliyokaa nayo, toka, toka! Vijana wa kiume, toka, toka! Ndugu amekufunga mwanangu na kufuata kule kule Mkondogwa, raka pashende shanda na mama baba shende rebaka para mama mama kule kule Mkondogwa, moto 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 shanda rebaka para mama mama baba baba shende baba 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 shetele baba baba. Hautaua, hautaua wanaotaka waharibikiwe. Na muona ndugu amejipanga, anasema hautakaa ufanikiwe, watafanikiwa wanaye. Na waamuru, na amuru ile laana, chomoka, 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 chomoka! Bado hujatoka wewe, Ninaamuru fungasha vyote, fungasha vyote. Unamtokea mama kwenye ndoto kama jini mahaba, unamtokea mama kwenye ndoto kama jini mahaba, unamtokea mama kwenye ndoto kama jini mahaba. Umekaa kwenye kiwanja chake nyumbani kwake, umesababisha maelewano ndani hayamo. Roho Mungu ananipeleka, ananionyesha mpaka maelewano hayamo, mpaka maelewano hayamo, kuchukiana bila sababu. Shandele bakapa shandele baba imande shandele baba ima shandele baba. Toka, toka! Aliyekufunga hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka. Toka, hana mamlaka. Teketeza huyo ndugu, teketeza, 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 teketeza. Wewe wangu mfupi, shatalabakapanta shentele bakapanta shentele baba shantala bakapantele yantala baba shentele bakapantele baba shantala bakapante shentele bakapantala baba shentele bakapantele ba shantala bakapantele ba. Aliyelani familia yako, natembea kwenye ulimwengu wa roho, namteketeza, namteketeza aliyelani shanda baba, awe ni upande wa baba, awe ni upande wa mama, aliyekulani shandere baba, shandere baba, shata laba kapa kwa mtoto huyo shete te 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 shata ta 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 shenteleba. Aliyelani, aliyelani, awe upande wa baba, awe upande wa mama, awe upande wa baba, awe upande wa mama, wamekulani, wamelani uzao wako, wamelani uzao wako, mwanangu na kuchomoa. Anaitwa nani huyu? Eliza. Na kuita Eliza kutoka kwenye shimo lile, shimo la mganga wa kienyeji, lile la shimo kutoka Chato, lile shimo kutoka Shinyanga, lile shimo kutoka Mkondogwa. Nasema natembea kwenye Mkondogwa, naona kuna asili ya kitovu, naona kuna asili ya kitovu, naona uchawi unatokea Mkondogwa, naona uchawi unatokea Mkondogwa, naona uchawi unatokea Mkondogwa, naona uchawi unatokea Mkondogwa. Naamuru uchawi huo teketea! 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 Ita nyota yake, malaika tembea, ita nyota yake, mwite, mwite, mwite na uzao wake, mwite, mwite, mwite. Malaika wanamwita, wanambeba kwenye ulimwengu wa roho, wanambeba Eliza, wanamleta, atajifungua salama, hatakuwa na roho ya kupata na kupoteza, hatakuwa na roho ya kupata na kupoteza. Eliza, njoo! Robo shata senteleba shandara baba. Mumwangalie huyo ni mjamzito. Shandara bakapashontole baba. Shandara baba baba kapara baba. Shandara baba shandara baba. Shandara bakapara baba. Shandara baba baba shatara baba. Kila aliyeweka laana, kila aliyeweka laana, natembea kila mahali kwenye ulimwengu wa roho, kila anayezuia vyanzo vyako vya mapato kwa mamlaka yake Mwana Kondoo, laana inayotoka upande wa baba, laana inayotoka upande wa mama, nimevunja, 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 nimevunja. Kama kuna macho ya adui yameweka target juu yako, wanakusubiria, wanakutengenezea anguko wewe na familia yako, lile anguko nimelivunja, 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 nimelivunja. Natembea mpaka kwenye kazi zako, natembea mpaka Ushirombo, natembea kwenye mashamba yako, natembea mpaka mahali unapolala. Wanaotaka kuja kuchukua nywele zako kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo, nimewazuia. Na kiona kikao kwenye ulimwengu wa roho, tubebe utashi wake, tubebe akili yake, tubebe ufahamu wake, tubebe nyota yake, tubebe matarajio yake, tubebe utayari wake. Leo nazuia, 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 hamtamzuia. Namwekea alama sawasawa na Mungu akamwambia Kaini, akamfanya Rama akatamka maneno, na mimi leo namwekea alama. Kila mchawi atakayekuona hatapata shauku ya kushambulia, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya damu ya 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 Yesu. Shandara bakapara babando shandara baba. Ndio William. Sawa. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila aliyetengeneza laana kwako William, aliyeweka laana kwako William, akafunga maisha yako, akasema kama baba alivyo ndivyo utakavyokuwa, kama CV za baba zilivyo ndivyo utakavyokuwa. Nasema kama Bwana ishivyo, nimezuia hiyo laana ndani ya William. Natembea mpaka Geita, Sengerema, sehemu zote ambazo umeshawahi kuishi, Natembea mpaka Mkondogwa, wale waliokushambulia kwenye bani, waliokuja wakakuletea mauzauza, mikono yako ikawa inapata na kupoteza. Kila ukishika chochote kinapata na kupoteza. Toka ewe roho, toka ewe roho, toka ewe roho, toka cha William, nafungua maisha yako kuanzia leo tarehe 12 ya mwezi wa 4, hautapoteza tena, na haya yanatokea mauzauza kwako kwa jina la Yesu. Kila balaa, kila mateso, kila mikosi, kila balaa, kila mateso, kila mikosi, laana ya familia, chomoka chia na kunyang'anya nguvu zako. Wewe unayekimbia, unakimbia, unakimbia, wewe, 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 eti nitajibanza, nitakaa hatoniona. Sio hapa, sio kwenye nyumba hii. Fanya haraka, mwachie huyu kijana. Umebeba nyota yake, umebeba nyota yake, umebeba nyota yake. Tena we ni ndugu upande wa mama, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, fanya haraka, achia. Anafunguliwa. Alikuwa umeokoka, umeokoka. Umesali wapi? Mtoke msalaba. Shika tumbo. Kila aliyekaa kwenye uzao wako akaamua kuchezea siku zako, akaamua kutumia damu yako, toka! Toka! Mkono niliyoweka juu yake ni moto usiozimika. Kila aliyefunga uzao wako, kila aliyefunga uzao wako, kila aliyefunga uzao wako, kila aliyeweka laana kwenye uzao wako, kila aliyeweka laana kwenye uzao wako, kila aliyeweka laana kwenye uzao wako, kila aliyeweka laana, kila aliyeweka uzae watoto wa kuhangaika, shandarabakapa, toka! Toka! Ndarabashatarababa imashondorobobo indarabababa shatarababa indarabababa shatarababa shenderebababa satarababa, toka! Tumbo lako mwanangu, Mungu ni aliyeumba chochote, vyote viliumbwa na Mungu. Mfuko wa kizazi pokea, uvimbe kwenye kizazi, hormone balance zote ambazo zinapishana, siku zako hazitapishana kuanzia leo hii. Natoa ndani ya mwezi huu zirudi kwenye mstari ambao Bwana anataka. Kila aliyekuwekea uchawi huu ili uhangaike, toka! Toka! Mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Mwakani majira kama haya utapata mtoto wa kwako. Mwakani majira kama haya Mungu amefungua uzao wako leo tarehe 12 mwezi wa 4. Pokea! Chomoka, achia. Wewe uliyekaa ndani yake, fanya haraka sasa. Achia mwili wake ili awe salama. Achia mwili wake ili awe salama. Achia mwili wake ili awe salama. Mwisho wa machozi mwanangu. Mwisho wa machozi umefika. Mwaka huu mwisho wa machozi. Ewe jini unayesababisha machozi juu yake. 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 Ewe jini unasababisha machozi juu yake. Unasababisha machozi juu yake. Unamfanya ahangaike, unamfanya akate tamaa. Umetuma umsimamie ili ahangaike nyakati zote, ili ateseke nyakati zote. Mwanangu, natangaza mwanzo mpya. Mungu anasema anarejesha miaka iliyoliwa na madu madu na nzige na parare. Maisha mapya mwanangu, maisha mapya mwanangu. Bwana akufute machozi yaliyomwagika ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 4. Huyu ndugu aliyefanya haya yote na anakuwa mshauri mkubwa ili azidi kukuharibu, hata kuharibu kuanzia leo. Nimeingilia familia yako. Mungu atumie uso wangu kuwakemea wote wanaojaribu kutafuna tena damu yako, kunywa tena damu yako, hawatatumia tena kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho zote zilizoagizwa juu yako toka, achia. Shandarabakapa rekepasundu shandarababa sundo shandarababa rekepasutu shandarababa shandarababa kapa robobobo shandarababa indarababa baba shidiri rababa baba shidiri rakapasanta sababa shandarababa bandu kaparababa. Kila roho iliyotumwa juu yako toka, wakuachie ufanikiwe, wakuachie ustawi, wakuachie uende kwa jina la Yesu. Nabariki, utapata, hayatatokea machozi juu yako mwanangu. Afya yako na afya ya mwanao na afya ya familia yako haitakumbwa na laana yoyote upande wa baba, upande wa mama. Nabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Raba kapantu shanta indarababa kapa indarababa shendere baba ramasundu shandara baba robo bobo shatara baba satara baba satara baba soto shandara baba sandara baba shandara baba rakapasuto shata rakapasuto shata rakapasuto shata rakapasuto shata rakapasuto shata rakapasundo shandara baba rakapasundo shandara baba rakapasuto shata rakapasanta shanta reke panto shantara baba rakapanto shantara baba rakapanto shandara baba indaraba kaparababandu indaraba baba shuturu shanduru bubu shandara baba reke pasuto shantara baba indaraba baba indaraba baba shandara baba indaraba bandu shatara baba indaraba bandu shandara baba bandu rakapasuto shatara baba rakapasuto shata reke pasuto shatara baba rakapasuto shandara baba. Laana ya familia, wale wanaotaka kuchezea familia yenu na mama yenu, wamwangaishe, wamchezee, wamwekee magonjwa, nimevunja hiyo laana kwako wewe. Kila aliyefunga akasema Kahindi hatakuwa msaada, nimefungua Kahindi atakuwa msaada, atafanikiwa na matunda yataonekana juu yake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aliyekuandalia tarehe mbaya ya mabaya imezuiliwa leo tarehe 12, imewaiwa. Kama ambavyo leo umekuwa na amani ukuja katika nyumba ya Mungu, afya yako siku hiyo ya uovu itakuwa imara, haitashambuliwa na kiumbe yoyote. Na bariki kwa mamlaka jina la Yesu, na bariki kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ndoto mbaya, usahaulifu wa ndoto, anayeiba ndoto zako, anayekuchezea kiroho, anayechezea biashara yako, na vunja hiyo laana, haitafanya kazi. Nimezuia laana upande wa baba, upande wa mama, pande zote nimezuia kwa jina la Yesu Kristo. Shandara baba reke pasutu shatalaba kapantu shantalaba kapanta remantu kapashantara baba santara baba shentere baba. Shika tumbo, unaingia kwenye siku zako vizuri,
Mm.
Zinakuwaje?
Yaani nikienda mara moja naacha hata miezi hata 6 kabisa.
Kweli? Shika tumbo,
Mungu wetu sisi ni ulimwengu moto nao na kitika moto damu ya Yesu tumbo moto rakapasaka limando nikavunja
funika macho, funika macho. Mungu anakufungua. 1, 2, 3. Ewe roho uliyekaa kwenye tumbo lake kuzuia tumbo lake, toka!
ponda wewe kalia tumbo lake na kupasua ewe pepo rakapasaka pepo uliyetumwa kwako mtoto wetu msingi leo nakukamata katika ulimwengu wa roho na kuvunja kwa damu ya Yesu na kupanda kwa damu ya Yesu Baba kumwachia rakapasaka ramando rakapasaka limando rakapasaka napasua na ponda kila hiyo mchawi na vuruga kwenye tumbo lake rakapasaka limando rakapasaka achia tumbo lake, achia na aliyeka pande zote mlipolipita, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
Toka! Toka!
Rakapasaka ramando rakapasaka na kupasua na kuponda ewe pepo uliyesalia rakapasaka rakapasaka na kupasua na kuponda.
Imekuwaje? Imekuwaje kwako?
Nimemwombea. Alikuwa wapi? Lakini hebu njoo. Yule mwingine, wale walioombewa kwa wapi? Mbona
Nakwambia uwezi! Nakwambia uwezi! Nakwambia uwezi!
anasemaje?
Alikuwa kwenye chumba kina giza ila hajui sehemu gani.
Nani aliyekupeleka?
Nakupanda kwa damu ya Yesu.
Ilikuwaje?
Uliotumwa na nani kwanza? Aliyekutuma ni nani kwa damu ya Yesu?
Nani alikuwa amekuchukua? Wewe unaona nini? Eh? Na kurudishia akili yako, bado hujarudi. Na kurudishia akili yako, na kurudishia akili yako. Kuanzia sasa akili yako ije, kumbukumbu zako zije. Aliyekuchukua akuachie, anakuchukua na kukurudisha. Nasema akurejeshe kumbukumbu, kumbukumbu zako pokea kwa jina la Yesu. Anaitwa nani?
Kila nguvu nachomoa, kila ile uchawi nachomoa,
Jina lake nani? Umekuja na nani? Aileen, kumbukumbu zako zirejee.
mishale,
Hakuna atakaye kuchukua kichwa. Weka pale.
chomoka, chomoka ewe pepo,
Ongeza kiti, kiti, kiti. Mweke mbele kiti.
Nakupiga,
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Yule. Katika jina la Yesu ninatamka baraka na afya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na vunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ondoka kabisa. Rudisha afya yako. Kila anayekuchezea kichawi na vunja wanaokuandalia mauti, na vunja wanaokuandalia mateso, na vunja kwa jina la Yesu. Moja, moja tena. Moja tena. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mema ya afya yakujie na kutamkia mema, afya izidi kuwa kwako, baraka izidi kuwa kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naomba sasa tukae, naomba sasa tukae, naomba tukae, tukae. Proto kupanga viti chap chap. Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa. Kila mtu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu nimelisikia neno lako na niko tayari unisaidie. Weka shauku ya kusaidiwa na Bwana, weka shauku ya kusaidiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Bwana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Naomba tuchukue nafasi. Naomba sasa unisikilize, ninataka tumalizie ibada yetu kwa maombezi pamoja na kuwafungua watu waliofungwa katika familia. Amen. Sasa kuna mambo ambayo nataka uyasikie. Kama kuna mtu umekuja ndio mara yako ya kwanza, tunakupenda sana, tumpigie makofi kama kuna mgeni amekusikia. Na kama hujaokoka, tunaomba nyosha mkono juu kama kuna mtu hujaokoka, kwa sababu huwezi kuondoa laana za familia kana kwamba bado uko chini ya umiliki wa nguvu za giza. Kama kuna mtu hujaokoka, unaweza ukanyosha mkono juu. Kanisa hili lina watu wema, tumpige makofi huyo dada. Karibu sana, sogea mbele ndio sisi tumpige makofi wakati anakuja. Amechukua uamuzi mzuri sana. Umetokea wapi? Wapi? Umetokea Mwanza. Mwanza sehemu gani? Tumpigie makofi makubwa. Mwingine dada ameamua kuchukua maamuzi ya kuokoka, jambo zuri sana. Mwingine, kama kuna mwingine hujaokoka, itumie hii nafasi kwa ajili ya kuokoka.
Ili tunapoenda kuomba hata hizo laana za familia zisiwe zina nguvu juu yako. Unaitwa nani? Naomba tunyoshe mikono wote juu. Hebu tuseme haya maneno na watu wote tutakiri, na pamoja na Eileen. Sawa, utakiri haya maneno na pamoja tutakiri kwa pamoja, wote kwa pamoja. Hebu sema, e Bwana Yesu, tunakuja mbele zako leo. Mimi hapa, taja jina lako France, au kama ni Eileen unataja jina lako. Nimekuja mbele zako Bwana, ninaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi, sema kuanzia leo mimi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo hii mimi hapa nikiwa na akili timamu, ninakataa kazi za shetani, ninampinga shetani, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami nampinga kwenye maisha yangu ya wokovu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninamleta mwanao katika mikono yako mitakatifu, kama ambavyo amechukua jukumu la kuokoka kuamua kukufuata wewe Kristo. Ninaomba maamuzi haya yaambatane pamoja na uponyaji ndani yake. Kama anaumwa ugonjwa wa aina yoyote na alivyokanyaga kwenye madhabahu hii, toka in the mighty name of Jesus Christ. Magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, toka kwa jina la Yesu. Toka laana za familia. Ameokoka, ninamuhamisha Helen kutoka kwenye mizimu ya familia, kutoka kwenye mabalaa ya familia. Helen nakuita, njoo kwa jina la Yesu. Kimbia toka kwenye shimo, kimbia toka kwenye mizimu, kimbia toka hatima yako aliyoiweka ndugu kwenye mapori, hatima yako aliyoiweka ndugu kwenye mashimo, na iamuru kuanzia sasa, chomoka, cho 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 cho, ita. Alafu baadaye utakuja utuulize alikuwa wapi. Hebu watu wote tuseme kwa jina la Yesu, ninavaa silaha zote za Mungu. Hebu sema navaa silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa roho. Ninashindana na kila adui aliyesimama mbele yangu. Laana ya familia, laana ya familia, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, laana yoyote ya familia na iamuru iniachie. Hebu sema achia, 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 hebu sema achia. Ewe laana, ninakuagiza achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Hebu anza kushambulia shekeke shandarabakapala babando, laana ya familia iliyowekwa juu ya maisha yangu, ila laana iliyowekwa iliyopandwa ndani yangu. Kila mtu anza kuomba, anza kuomba, achia moto hapo hapo ulipo, anza kuomba. Rakaba omba, kunatembea, achia mwali wa moto, shendele baba, shendele baba, laana ya familia moto, achia mwali wa moto, achia, omba, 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 shendele baba.
Nashambulia kila maroho kwa damu ya kondoo na kuapiza kwa jina la Yesu. Ewe laana ya familia, chomoka kwenye maisha yangu.
Wampeleke pale, wampeleke pale.
Chomoka, chomoka chama changu, chomoka chanzo changu, rakapashata, ripakapa, yamarakaposhana, ramonokoposhata, ramapapa, ramakapashana, nashambulia na familia, nashambulia Bwana Yesu kwa changu, nashambulia rakashana, ripakapa, yamarakoposhana, nazungumza kila laana iliyoshikilia mwana wa Mungu, ekapashata, ramakapa, yamarakoposhana, nalituma neno la Bwana, ramanakapa, lenye nguvu na uhai, ekapashata, ramakapa, yamarokoposhana, uchomoe wa Mungu, uwatoe sasa, uwatoe rakapashata, yamarokoposhana, shida na dhiki, rakapashana, magonjwa, inapapa, ramakapa, yamarokoposhana, ya Yesu na laana, ramanakapa, yamarokoposhana, nalituma neno la Bwana, rakapashana, ukemee hiyo, ukemee ekapashana, ramanakapa, yamanakapa, utume kila maroho,
Nenda umwambie Shabani apige picha za matukio kama 8 hivi hapa aziweke kwenye group.
Kila laana iliyowekwa, moto, moto kwa jina la Yesu. Laana iliyowekwa, wakimaliza kumwombea wamuulize alikuwa wapi, alafu mniambie, hata kama nilikuwa naombea mniambie alikuwa wapi. Muulize.